Tukitoka hapa, ndugu zangu Waislamu, tujitambue kwamba Mungu ameshatusamehe madhambi yetu. Tumepata tabu, watu wameshinda usiku kucha hawakulala, watu wamefunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lengo na madhumuni ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yadau shahawatahu wa ta'amahu, mtu aache matamanio yake na chakula chake na maji yake, starehe zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu asema asomu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndo nitakayoilipa saumu hii. Hakuna amali iliyokuwa ngumu kama ya saumu. Maanake umejikataza kila kitu, waweza kutimiza, chakula unacho kizuri, kila kitu unacho, lakini ukajizuilia kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukasema saumu haina ria, saumu haina ria hii. Uweza ukajifungia chumbani kwako ukala msosi ukashiba ukaja hapa tukaitikia mimi na wewe, anajua kwamba umekula nani? Anajua nani? Lakini ukajizuilia kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu asema sumtum li wa aftartum li, mmefunga kwa sababu yangu mimi Mungu na mmefungua kwa sababu yangu mimi Mungu. Basi amkeni leo kwende ni majumba yenu hali ya kuwa mmesamehewa madhambi yenu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuna itikadi kwamba leo Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu yote pamoja na majonzi yetu tuliokuwa nayo kwa kuondokewa na mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana Mtume akasema, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana min al-yumni wal baraka latamannau an takuna sanatu kulluha ramadhana. Leo ungejua umati wangu yale yaliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani miongoni mwa baraka na neema, wangelitamani umati wangu kuwa mwaka mzima hiyo ni Ramadhani. Lakini maskini ya Mungu, Ramadhani mwezi huu tena Mungu akaweza sema ayaman maadudatin, ni masiku kidogo. Tulianza juzi tayari Ramadhani imeshaondoka, kaannahu lam yakun, kana kwamba haukuwepo mwezi wa Ramadhani. Lakini alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeuabudu Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aturidhie ibada zetu ambazo tumezifanya katika mwezi huu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kikubwa ni kulinda amali zako ambazo umezifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Alhuda TV. Hii ni yetu sote.